Glenn Otunga Masava pembeni, Boniface Onyango Kajos mimina maji ndani. Henry Omolo anashuka nao uzuri tu, ni dance yake special, lakini amewapa uongozi vijana wa Homeboyz. We are the Homeboyz, ni dance yao tu. Wende ikiwa amemwenzi kwa dance hiyo mfungaji Henry Omolo. Za tena kwa gia ile ile, wanatafuta goli la pili. Henry Omolo, Josephat Lopaga, Lopaga mimina ndani. Hilary Otieno Saba anajitangaza mbele ya mashabiki wa nyumbani. Bendera ya taifa inapepea, lakini Kakamega Homeboyz wanaongoza. Kama moja ikutosha kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza kipindi cha pili wanafungwa goli la pili Ulinzi Stars. Kumwenzi kwa style ile ile tu. Mpira wa soka ni burudani, lakini pia yupo chini kule ameweka ukuta akiwa amelala Glenn Otunga Masava. Ameachiwa mpigaji Boniface Muchiri, eneo lake ile haswa. Watafanya nini? Muchiri! Yes, anawapa tumaini sasa Ulinzi Stars. Ni fundi kwa mpira uliokufa. Hakuona mpira Edwin Mukolwe, lakini ubora wake Muchiri unawapa tumaini sasa Ulinzi Stars. Anasema tumakinike zaidi. Boniface Muchiri pata kadi nyekundu. Henry Omolo, nafasi ya kupachika goli la tatu Kakamega Homeboyz. Je, watajibu alichokifanya Boniface Muchiri? Estone Esiye Omengo naye pia ni mpigaji mzuri. Estone Esiye! Kama Boniface Muchiri alipiga na kulia, Estone Esiye Omengo anapiga na kushoto. Wataalamu wanaonyesha uwezo wao. Ulinzi Stars wamekubali magoli matatu. Ni Abana Bengo wanatamba nyumbani. Estone Esiye Omengo, upigaji mzuri kabisa wa free kick. KDF wa Mchongo Kolo anasema we are the Homeboyz.
Hongera kwa ushindi na umetumia, licha ya kuwa umeniambia hakuna home advantage, lakini wewe umeweza kuitumia vizuri. Kwa dakika 90 zote umeona mchezo umekuwaje?
Mchezo umekuwa mzuri, kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu zile tulikuwa tunawania sana. Tulikuwa tunawania hizi point sana, tumefanya mazoezi sana tukisisitiza sana tuweze kupata zile chances zenye tunapata. Na nashukuru vijana wangu wamekuwa na lot of urgency katika transitions na zimetupatia hizi mabao.
3 goals, 3 points, despite baada ile kadi nyekundu, lakini bado wachezaji wako hawakuonekana kama bado ni pungufu, waliendelea kupambana na pia wakapata goli la tatu.
Yeah, nashukuru wachezaji wangu manake wanaelewa mchezo, wanaelewa sana nini moments. Manake walikuwa wameona tumepata kadi nyekundu. So tulikuwa tuna soak pressure. Tulikuwa na soak pressure ili tupate hizo spaces huko nje and then tucheze na counters. Na imefanya kazi vizuri ndio tukapata ile foul na nashukuru Koshe kama kapteni akafunga.
Mshindi umekuja, momentum bila shaka itakuwa sasa ni kuendeleza tu kadri ambavyo mechi zinaenda.
Yeah, nzuri nzuri kweli, manake kama tunashinda hivi ina bring confidence kwa team and then wachezaji watakuwa na ile uhuru wa kujiexpress na kufanya vitu vyao. Yeah.
Siku mbaya, tunaweza sema siku mbaya kazini.
Siku mbaya sana kazini. We have not played well today, and give it to them. They got their chances, they converted them. The few chances we got today, we didn't create chances. To be honest, we played badly today. We seriously played badly. Right from our defense, our midfield, things were not right for our players. So I think there's work to be done. Yeah.
Nimesadiki kile ambacho ulikuwa umeniambia awali, Boniface Muchiri kuanza kutokea bench, na alipokuja amepata set piece ambayo angalau labda ingeweza kuwaleta mchezoni kama mngeendelea na ile mambo, kwa sababu angalau mmeweza kupata goli moja.
Muchiri is an experienced player, and what I'm trying to do right now is only I'm trying to juggle with his recovery. He has never rested for a long time since the previous season until today. So I think I will continue to do that. You have seen he has come in, he has given us the flashes, he has scored a goal, which is too good for us. It is only that we were not able to come up, I mean, to come back in a proper way. But all in all, I think give it to Homeboyz for the conversion of their chances that they got.
Asante coach.
Thank you.